Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV. Hapa leo tumefunga safari mpaka katika mtaa huu ambao unajulikana kwa jina la Mkunazini. Tupo hapa kwa ajili ya kipindi cha maswala na majibu. Vile vile ndo pale pale kwamba mtu akipata swali letu tunampa zawadi na akikosa basi nasema itakuwa si riziki yake, tunampa jibu. Kwa hiyo twende pamoja katika kwa wakazi wa mtaa huu tukaulize maswala. Inshallah. Hapa bwana tumekutana na fundi maarufu wa kushona viatu, ambapo hata mimi mwenyewe yeye mwenyewe shahidi kwamba viatu vangu vikileta ukorofi basi namletea hapa, ananekea sawa. Ni fundi ya basi, kwa hivyo tumekutana naye hapa, tunaomba tumuulize maswala. Fundi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari gani?
Vipi hali yako bwana?
Safi, kwema bwana.
Kwema?
Eti habari.
Unaendeleaje?
Kwema.
Fundi, basi naomba nikuulize swali moja, ambapo ili swali ukilipata basi nakupa zawadi, ukilikosa itakuwa tunasema si riziki yako.
Naam. Sawa.
Upo tayari sha?
Sawa
Haya, fundi, basi katika Qur'ani kuna sura 114 na juzuu 30.
Naam.
Sasa hebu niambie, katika hizi sura 114 kuna sura majina yake ni majina ya mitume, yani ile majina yake ni mitume. Wewe nitajie majina matatu tu ya sura ambayo majina yake ni majina ya mitume.
Yusuf, Suleiman,
Yusuf, hapo kidogo Yusuf hakuna sura ambayo Suleiman.
nimekosea eh?
Aha. Yusuf,
Ibrahimu,
Ibrahim,
Musa,
Musa hakuna sura hiyo.
Ibrahimu, Sabihisma,
Ile ndio sura al-A'la. Sio hiyo.
sura tatu nitasahau kidogo.
Aha, kwa hiyo nimetajia miwili.
Eh.
Hapa bwana nimekutana na marafiki zangu wa zamani sana. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Kwema?
Kwema.
Upo lakini?
Nipo.
Hapa hapa.
Nipo hapa hapa.
Inshallah. Bwana, hii ni channel ya ISTIQAMA SWAHILI TV. Ipo mitaani kwa ajili ya kuuliza maswala. Swali letu ukilipata na kupa zawadi, ukilikosa itakuwa si riziki yako. Sawa? Haya. Naomba kuuliza swali moja. Kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa Muhammad Abdallah.
Mohamed, ni mkazi wa Mkunazini, mzaliwa Mkunazini kabisa yani, au sio?
Ndio. Kabisa kabisa.
Haya. Sheikh Mohamed, hebu niambie, katika Qur'ani kuna sura 114, au sio?
Ndio.
Juzuu 30, aya 6236, au sio? Ndio. Sasa hebu katika hizi sura 114 kuna sura majina yake ni majina ya mitume. Sasa nitajie sura tatu ambayo majina yake ni majina ya mitume.
Suratu Muhammad, Suratu Hud, na Suratu Yusuf.
Muhammad, Hud, Yusuf. Ahsant, barakallahu fik. Bwana umelipata bwana. Umelipata, pokea zawadi yako kutoka kwa Sheikh Makame. Shukrani sana wewe. Ciao. Asante bwana. Ciao. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Safi.
Naomba nikae kidogo.
Inshallah.
Haya.
Vipi hali?
Nashukuru alhamdulillah.
Mambo zaidi?
Khairi. Haya, sasa Sheikh nani vile mnaambia?
Heri haji heri.
Khairi, Sheikh Khairi. Ha, tupo hapa kwa ajili ya kuuliza maswala mitaani. Ukilipata swali langu Sheikh Khairi, basi unapata zawadi. Na ukilikosa basi nitakupa jawabu.
Haya. Ndio.
Upo tayari inshallah? Upo tayari inshallah?
Haya. Inshallah heri.
Haya, sasa niambie Sheikh Khairi. Katika msahafu katika Qur'ani kuna sura 114, au sio? Haya, sasa nitajie majina ya sura ambayo majina yake ni majina ya mitume. Sura tatu tu nitajie. Sura tatu. Majina yake, majina ya sura ni majina ya mitume.
Majina ya sura.
Ni majina ya mitume. Kwa mfano utakuta suratul Fatiha, suratu au sio Nas. Sasa haya majina ya sura ni majina ya mitume. Nitajie sura tatu.
Surati Ibrahim,
Ibrahim, naam.
Surati Luqman,
Lakini Luqman sio mtume.
Surati Yunus
Yunus, naam.
na Surati
Maliza moja, pata zawadi yako. Umeniambia yupi mwanzo?
Ibrahim, Yunus na Surati
Ibrahim, Yunus, twende. Naam.
Naam, aha.
Surati Nuh.
Nuh, ahsant. Amepata, anasema suratu Ibrahim, suratu Yunus na suratu Nuh.
Yunus.
Amepata swali letu na tutakupa zawadi kama nilivyokuahidi inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Naomba upokee zawadi yako hii hapa kutoka Sheikh Makame.
Alhamdulillah.
Shukrani sana bwana kwa kushiriki.
Shukran, jazakallah khair. Amin.
Asante bwana.
Sawa, inshallah.
Haya inshallah.
Muendelee.
Unatoa wito gani kwa Waislamu?
Natoa Uislamu kwamba kwanza tukifate kitabu cha Allah na watu wasiingie kwenye mambo ya kitwahuti, halafu vile vile waingie kwenye ikhlas, maana ikhlas ni kumpwekesha Allah.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi vijana wengi wanaingia katika mambo ya mipira na mambo yalikuwa hana maana, kwa hiyo wamekiacha kitabu cha Allah.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo natoa wito vijana kwamba ujana una mwisho wake, baadaye hasira hasara, wanasema watu, utakuja kujuta baadaye.
Ndio. Naam. Majuto mjukuu. Majuto mjukuu.
Kwa hiyo natoa wito kwamba vijana turudi kwenye kitabu.
Naam.
Kitabu ndo mwisho wa mambo yote.
Naam.
Kwa sababu tumeambiwa tukikutana na mitihani turudi kwenye kitabu.
Ndio. Sawa sawa. Shukran sana Sheikh Kheri.
Inshallah. Heri, heri.
Kheri, au sio? Nadhani vijana watakusikia kupitia hii channel na tunaomba Allah awape taufiki wafuate huo ushauri wako.
Inshallah. Na mimi nitafurahi sana kwamba mtaendeleza haya maswala.
Shukran sana. Ala, ni kipindi kizuri kumbe.
Kizuri sana.
Sawa, asante bwana.
Mimi napenda iwe kama hivi kuliko kusikiliza mipira, sijui mchezaji gani, sijui nini.
Inshallah. Haya, inshallah, inshallah.
Nitafurahi sana.
Asante sana bwana. Inshallah.
Inshallah heri.
Khair, asante.
Nimefurahi.
Asante.
Asante.
Haya, inshallah.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.